Ahlani wa sahlan wa marhaba, ikiwa ni Ijumaa na kusalimu kwa jina hilo kwamba ni Ijumaa karimu. Leo wananchi, timu ya wananchi wana jambo lao hapa Lupaso, licha ya mvua kuwa kubwa, lakini hawajasita wao kuja hapa. Tupo na mzee wa shuka, yeye pia amefika hapa, ameloa, lakini akasema lazima nije ni support timu yangu Young Africans. Mzee wa shuka, naona ni mvua, lakini hujasema lazima nije,
Yaani kwanza bado hawajasema Mpaka waseme.
bado hajasema. Wameita na mvua, wamebadilisha na ratiba.
Yani na bado, yani na bado. Wameleta mvua, wamebadilisha Ratiba imewekwa saa ngapi?
Ratiba. Sasa silikuwa wao wanaanza saa 9 alafu nyewe mnacheza baadaye. Wamesogeza hadi kesho. Yaani wao wanaanza alafu nyewe baadaye.
Si ndio tulikuwa tunaanza afu baadaye. Wanaogopa.
Wanaogopa. Wanaogopa nini?
Wasi wanaona kwamba wanaleta mvua, kuona mvua nao itawasili. Kwa sasa wakajua kwamba sasa hapa kwa sababu tulikuwa tunacheza saa 12 wao wanacheza saa 3. Kwa hiyo sasa hapa cha msingi ni kitu kimoja tu kwamba waambieni bado hawajasema.
Bado hawajasema.
Na bado kama vipi wameleta ila lashalasha walete na ya mawe kabisa. Alafu kichapo kiko pale pale.
Sawa.
Nasema kwa mara nyingine kwamba sisi tumeshaanza na ushindi. Hatuachi mpaka ligi ishe.
Sawa, sasa leo mechi nyingine mmetoka kushinda dhidi ya Azam FC, mechi ambayo ilikuwa ni ngumu. Pengine sasa nataka uniambie kwanza, hivi timu yoyote ambayo inakuja sana Young Africans inabidi ingie na tahadhari gani sana? Timu yoyote.
Sasa ukisema uingie na tahadhari gani sasa tunakuwa washtua watu.
Sasa ndio hivyo.
Cha msingi kila mmoja aje anavyotaka yeye, sisi tunakuja aje anavyotaka yeye.
Anataka yeye.
Sisi tunakuja tunatandika kwa sababu tukisema aje na tahadhari hii, kuna wengine wataanza kushtuka kwa sababu ujue sasa hivi watu wameshaanza lawama sasa hivi. Kuna taarifa nimeiona sio wao yule. Tayari. Tayari kimenuka.
Nasema kwamba
Si yule sio wao yule. Kimenuka.
Kimenuka.
Onana. Onana kimenuka.
Kimenuka.
Dirisha dogo linamsubiri.
Bwana.
Yaani dirisha dogo za ndani.
Za ndani.
Sasa unajua sisi bwana, sisi watu wenye kalama zetu. Yaani kwamba kitu kinafanyika huko lakini tunakuwa tunakiota usiku.
Tunajiita wandewa.
Wandewa.
Sawa, sasa leo Singida bana. Mnakutana nao tena kwa mara nyingine, mechi ya mwisho. Ilikuwa ni mechi ngumu kweli kweli, michuano ya Azam Sports Federation Cup. Predator Fiston Kalala Mayele akaweza kuipa ama akawapa ushindi. Pengine leo Singida Big Stars, pengine hii mechi leo unatazamaje itakuwa, kwa sababu hii tuambie kwa mechi itakuwa ngumu au nyepesi?
Shida kwamba ni kitu kimoja kwa yani timu yote inapokutana na Yanga inakuwaga so mechi nyepesi. Inakuwaga ni mechi ngumu sana. Kwa sababu kila mmoja anataka jitahidi kwamba kusema kwamba na mimi nikae kwenye rekodi za kumfunga Yanga. EF kakaa kwenye rekodi za kumfunga Yanga misimu miwili. Kwa sababu ndo atuvunjia ni beaten yetu au tena katufunga msimu huu. Lakini sisi tunasema hivi kwamba kitu kimoja, kama mimi mzee wa shuka kwamba sikufika ile mechi. Sasa msimu wasishuke daraja. Msimu ujao nataka niwashushe mwenyewe.
Na walikuwa wanacheza leo sasa. Kwa hiyo ina maana
Ndio nasema hivi, yani msimu huu uishe wasishuke daraja. Msimu ujao natimba na shuka langu.
Shuka lako. Bwana.
Kwa mechi ya Yanga timu zote huwa zinaikamia Yanga ili mradi waonekanike kwamba na wenyewe walicheza na Yanga. Kwa sasa waendelee kuwa hivyo hivyo, lakini sasa pamoja na kukamia kwako kwamba si mimi nishafunga ukurasa wa kufungwa. Ukurasa wa kufungwa nishaufunga. Kilichotakiwa yani sasa hivi kinachotakiwa yani sasa hivi ni kipigo kwa kwenda mbele. Nimemfunga Azam. Ndo mechi ngumu kuliko timu, yani kuliko mechi zozote zile Tanzania. Yani nikikutana na Azam. Yani ndo mechi ngumu kuliko hata nikikutana na hao madunduka wanaoahirisha mechi. Unajua ni hao hata hawajiamini.
Hawajiamini.
Hawajiamini kabisa. Yani wanaona kabisa sasa hivi watu wao maji ya jioni.
Maji ya jioni.
Watu wao wale maji ya jioni. Kwa hiyo sasa wanataka kusababisha yani wanataka kulazimisha furaha, lakini furaha inawakataa. Kwa hiyo waambieni kwamba msilazimishe furaha. Kama ni kuongea ukweli waongee ukweli. Ndio maana sometimes mimi namkubali sana Mapovu. Mapovu anaongea kitu ambacho kwamba ni ukweli, lakini watu wanachukulia kusema kwamba unajua hata si wenyewe msimu uliopita kuna baadhi ya vitu vilikuwa vinafanyika mpaka tulikuwa tunaongea kwa shiti sana. Baadhi ya watu walikuwa wanaongea kwa shiti sana, wao sijui hivi kocha nini tuige sijui kwa nani kwa nani, lakini sasa hivi unaambiwa kwamba kulia kuimba kupokezana. Ndio hivyo kwamba sasa kama yeye alikuwa anaimba kwa sauti ya juu, sasa imeshashuka, mimi naimba kwa sauti ya juu. Kwamba mimi naanza ushindi mpaka ubingwa, sifungwi na timu yoyote.
Vipi sasa leo hapa Lupaso? Hawa wanajiita wenyewe kwamba ni wapaka alizeti, matajiri wa mafuta. Leo ngapi leo wanakufa leo ngapi leo?
Kwanza yani haya masuala ya nani, kwanza kitu kimoja, hawa watu
Mimi nakujua wewe ukisema umesema na kinatokea.
kwanza washaanza maneno. Oh bwana, hawa watu wadogo zao.
Si ya watu mabinamu zao.
Au kwa sababu watu wengi
Si nini na nini. Sema kwamba kitu kimoja, wao wakisale mechi yoyote hawasemi kama sisi ni mabinamu, kwa sababu sisi mabinamu zao sisi wote tunawachapa. Sasa wanaanza kusema kwamba wakifungwa watasema wamewaachia. Ila tunasema kwamba kitu kimoja. Si wanasema Azam wametuachia na Singida. Zamu yao tarehe 5.
Tarehe 5.
Nilishawaambia hivi, tarehe 3 nitafuteni.
Tarehe 3.
Hii mechi zingine sitaki kuongea. Ila tarehe 3 nitafuteni mapema kabisa.
Sitaki kuongea.
Yaani wakae wakijua. Naongea tena kwa mara nyingine. Walisema tunaliogopa lile geti. Hatupiti pale getini. Sasa msimu huu tunapita pale pale getini.
Vipi sasa leo kikosi cha leo, pengine tutajie basi kikosi cha leo dhidi ya Singida.
Sasa kikosi cha leo mimi hapo ndo siwezi nikasema kwa sababu nitaingilia majukumu ya kocha.
Tutajie tu sababu huwezi jua labda unatoka sema wewe kaja katokee hivyo hivyo. Kwa mtazamo wako tu leo bwana, leo kikosi mimi nataka leo, mimi napanga naanza wewe.
Ujue asilimia kubwa kikosi kinafahamika. Kikosi kinafahamika kwamba ni Diala, alafu Lomalisa. Umeona Lomalisa anakuja Baka. Sasa hapa katikati unaweza kukuta Mwamnyeto au Jobu. Umeona? Alafu huku pembeni kunakuwa kuna yao yao, japokuwa sina hakika sana kama ataanza, kwa sababu na imani kwamba, kwa sababu niona yuko kwenye mazoezi, lakini sina hakika sana kama ataanza mechi yao, kwa sababu sisi kikosi chetu sio cha kumtegemea mchezaji mmoja.
Kama ataanza.
Kikosi chetu ni kwamba kimekamilika kila idara. Asipokuwepo huyu mwingine akikaa pale, yani unasema kwamba kwa nini huyu anakaaga nje siku zote. Kwa sisi tumekamilika. Kwa sasa huyu, yani sisi katikati kama kawaida Aucho, jue mchezo akikosekanika Aucho, kusema na ukweli, huyu inakuwaga tia maji tia maji.
Kama kawaida. Tia maji, tia maji.
Yani Aucho akikosekanika kwenye mechi, yani Aucho ndo mtu wa kusema kwamba Yanga icheze vipi.
Yeye ndo akuamua sasa.
Yani yule ndo maana kaitwa dokta.
Dokta.
Yani yeye ndo anaamua mechi ichezwe vipi. Yani mechi tuicheze vipi. Umeona nani mechi na Azam? Wakamwambia Faisali, fanya unaloliweza, huyu umpatie kadi nyekundu. Umeona? Kwa sababu zote mimi nilikuwa nazo.
Bwana.
Walisema kwamba fanya unaloweza, huyu apate.
Acha kadi nyekundu.
Alikuwa anamtafutia kadi nyekundu. Ile, lakini sasa nikasema kwamba jamani, msipaniki. Huyu mtoto niachieni mimi.
Niachie ni mimi.
Kocha msingi ni kitu ameenda kilicho. Yule pale akisema kwamba sasa mchezo nataka tucheze vipi, watu watakuja kula nane hapa. Tarehe 5, tarehe 5, tarehe 5.
Tarehe 5 wanakuja kula nani?
Sasa mimi nachotaka ni kitu kimoja. Si timu inakuwaga na wachezaji 11, wao waweke 15.
Bwana.
Na waruhusu waweke 15.
Unawaruhusu kabisa.
Waweke wachezaji 15, sisi tunakuwa 11 vile vile.
11.
Alafu ndo wataona kitakachowatokea.
Kwa leo ni furahi day. Mnaenda na kauli ya furahi day.
Leo ni Friday ya ushindi mnono pamoja na mvua walotuletea hii hapa, lakini bado hawajasema.
Ilikuwa imekatika, sasa hivi imerudi tena.
Walifanya hayo mambo siku wanacheza kule Cairo, wakapata sare, wakajua wanatoboa. Wale wataishia mwaka robo.
Acha utani.
Wale wataishia mwaka robo kwa sababu kwenye huo mwaka hawaji kuvuka hata siku moja. Wakija kuvuka hapo, yani siku yani siwapo makundi. Wakivuka mwaka robo. Wakivuka mwaka robo. Walai mimi nasema kwamba naenda kudeki lile ofisi yao, naenda kuideki.
Tutashuka bana. Bakiza maneno bana.
Ofisi yao ile mimi naenda kudeki, sibakizi hata kidogo.
Msimu huu klabu bingwa kivuka robo.
Msimu huu wakifika robo au wakifika robo, wakivuka robo, naenda kudeki.
Bana.
Watumie clip wakae nayo.
Tunatumia mapema kabisa.
Mzee wa shuka nipo
Simba mkiingia, mkivuka robo finali.
yani mkivuka robo finali nakuja kudeki ofisi yenu na shuka langu.
Bwana. Shuka lako.
Yaani situmii vitambaa vyao, natumia shuka langu kudeki pale.
Ligi ijao na likamua naendelea.
Na kazi inaendelea vile vile.
Neno moja kwa mashabiki ambao bado hawajafika uwanjani sasa hivi.
Kwa sio kusema kwamba ambao hawajafika, mashabiki wanakuja, mvua si ndo walikuwa wanasababisha eti wanataka tudode.
Bwana.
Aidodi, Yanga aidodi, Yanga aidodi.
Aidodi. Aidodi. Wanakuja.
Wanakuja na watakuwa wengi zaidi ya pale tulipokuwa tunatarajia. Ila nachoomba ni kitu kimoja tu kwamba kwa mashabiki ambao kwamba wana kadi waendelee kukata kadi, na waliokuwa na kadi walipie, ili tuendelee kuifurahia Yanga yetu. Kwa sababu Yanga ni ya kwetu, sio ya viongozi. Yanga ni ya mwanachama. Na ndio maana wanachama tuna asilimia nyingi za uwekezaji pale kuliko mtu yoyote. Kwa kama tulikuwa hatujalipia kadi zetu tuzilipie, Kama tulikuwa tujakata tukate ili Yanga iende kuwa imara zaidi hapa ilipokuwepo. Tusilalamike kwamba mchezaji anaondoka. Tukate kadi zetu, tulipie kadi zetu ili mchezaji mzuri aje.
Au sio? Mlalamiki mchezaji akiondoka.
Utakuja kushangaa kwamba Messi anatua da Young Africans Sports Club. Winga Messi, winga Ronaldo. Hapo ndo tutakaposhangaa sasa hapo. Hela hiyo inaongea wananchi.
Ile inaongea.
Ukikata kadi, yani Ronaldo anatua hapa, Messi anatua hapa. Na ikiwezekanika na Benzema kabisa.
Benzema. Shukuru sana.
Asante, asante.